Waanze kufanya movement.
Lakini
Lakini mpaka saa 1 jana.
Abisai, unajua kuna time ambayo bodi ya ligi na TFF kama tu tunaonea huruma. Hatukatai kuna time ambayo wao wana step up kwa ajili ya kuja kuvisaidia vilabu. Kwa sababu unajua uwanja wa ushirika Moshi, si ndio? Wamiliki wa uwanja wao wameingia mkataba na polisi, si ndio?
Ndio.
Kama uwanja labda wa Jamhuri Dodoma, Dodoma Jiji ule uwanja sio wa kwake, si ndio?
Sawa.
Kuna watu wanaomiliki ndio wanaingia na mkataba. Maana yake kama kuna mfululizo wa matukio au wa matamasha, wa kwanza ni Dodoma Jiji au wa kwanza ni Mtibwa Sugar kama anatumia uwanja wa Jamhuri Morogoro, au polisi na uwanja wa ushirika, kwamba jamani
Au polisi. Tuna tukio hapa.
nyie labda tuliandikishiana labda mtacheza labda michezo 15 au 14 msimu huu katika kwa tarehe hizi hapa, lakini tarehe hii tutakuwa tuna shughuli yetu ya kitaifa, Mheshimiwa Rais atakuwa yuko hapa.
Kwa tarehe hizi hapa. Sasa hizo procedure ni za zaidi ya wiki sasa.
Ehe, maana yake hapo bodi ya ligi wanakuja kutoa ufafanuzi leo asubuhi, si ndio? Wao kusema kwamba ishatoa taarifa kwa vilabu vyote viwili, maana yake bodi ya ligi ndio ilibidi waende kalishughulikia ile swala, wakati polisi wao ndio walikuwa na mandate ya kuangalia tu kwamba jamani, leo shughuli inafanyika pale, sijui vile maturubai yale yatolewe mavyuma, leo watu wako pale wana shughuli kwenye pichi inafanyika, kesho itakuwa ngumu.
Vyombo vya habari vinatangaza rais atakuwa huko.
Vyombo vya yaani ule uwanja una shughuli ambayo kesho mazingira yanaweza sio rafiki. Maana yake polisi wao walipaswa kujiongeza mapema tu, au polisi nao wamejua juzi, kwa sababu hii inaonekana kama ni ya bodi, wakati aliyeingia mkataba wa uwanja ni polisi.
Ni polisi.
Kwa hiyo polisi ndio walipaswa kuwa wa kwanza.
Lakini polisi akishaingia bodi inamhoji. Wewe ni timu inashiriki ligi, uwanja wako nyumbani ni upi?
Ni huu hapa.
Anasema wa ushirika. Sijui ushanielewa.
Na unaenda unakaguliwa na kamati ya leseni.
Unaenda unakaguliwa, ukaonekana uchezwe. Ndio maana nasema tukio kama hili kama lilifanyika ndani ya muda ambao uko kwenye scale ya kueleweka. Umeelewa? Kwa mimi nacho concern yangu ni hii. Kuna mvutano mfuatao. Meneja wa Yanga Hafidh Saleh alikuwa kwenye pitch ya Sheikh Amri Abeid Arusha jioni ya jana kuelekea saa 1.
Jana
Yeye anasema hajui uwanja ni upi.
yule msemaji wa polisi kwenye group kule Kampista alisemaje? Wao pia
Wanasubiri bodi ya ligi.
Haya, umeelewa concern yangu inapokuja?
wanasubiri bodi ya ligi. Sasa mpaka mwenyeji naye
Alafu huyo bodi ya ligi ambaye wenyewe mnamsubiri, taarifa limeona leo asubuhi
asubuhi.
Anakumbusha umma
kwamba tuliwasiliana na vilabu. Sasa huyu saa 1
kwamba
Yaani
hajui, ila kashafika Arusha.
polisi ndio mwenyeji.
Au Abisai, au labda pengine.
Wamejiongeza. Na polisi na wao wametoa taarifa kwa bodi. Bodi sinabidi idhinishe, kuna procedure kwamba bwana polisi wamecheck on time, hii mechi inabidi tuchukue taarifa kwa kulingana na kanuni, tumfuate Yanga tumwambie bwana, kulingana na polisi wana shughuli moja mimi kwenye uwanja wao, wametoa taarifa hivi na hivi, tunawaomba uwanja mechi ichezwe wapi?
Aha. Yeah.
Sheikh Amri Abeid.
yeah.
Umeelewa? Hizo ndo procedure za bodi. Sasa mpaka jioni jana polisi wao wanasema wanasubiri bodi. Yanga na wenyewe wako kwenye eneo wanasema hawajui kipigwe.
Sasa Abisai, kama kuna taarifa zilizotumwa kwa njia ya barua pepe au
Wewe aliyetumia barua pepe ana kasa moja uwanjani, ndio hiyo sasa anajiuliza.
ndo najiuliza kwamba ehe.